Hapa ni katika kata Mkomang'ombe iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe, ambako ndiko unakosubiriwa kuanza kwa utekelezaji wa mradi mkubwa wa makaa ya mawe wa Mchuchuma. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Pindi Chana amefanya ziara katika mradi huo na kusema kuwa serikali inaendelea na makubaliano ya kimkataba na mwekezaji wa mradi wa Mchuchuma pamoja na Liganga ili iweze kuanza kufanya kazi.
Hivi sasa negotiation zinaendelea kimkakati pamoja na mwekezaji, tuone ni namna gani mikataba yetu, makubaliano yetu yanakaa vizuri ili huyu mwekezaji aanze mara moja. Kwa hiyo tunayo dhamira ya dhati kabisa ya kuhakikisha kwamba miradi hii mikubwa ya Mchuchuma na Liganga inaanza, na fidia tumeshalipa mpaka sasa. Wale wote wanaopaswa kulipwa kimsingi wamekwisha lipwa. Kwa hiyo tuko imara na tunaendelea kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni katika awamu hii tunakuta fedha hii yote ya fidia imelipwa vizuri kabisa.
Sanjari na hilo, waziri huyu alitumia fursa hiyo kuitaka jamii kudumisha amani ili kuweza kuimarisha uchumi wa nchi yetu na kupata wawekezaji wa kutosha.
Tunataka Tanzania iwe ni kisiwa cha amani, na wale wenye aleji na amani basi tunayo maeneo mazuri ya kuwahifadhi ili wengine waweze kuishi kwa amani. Na nitoe angalizo kwa wale ambao wanapenda kufanya chokochoko, wanapenda kufanya uhalifu, wanapenda kufanya ukatili kwa namna moja au nyingine, wanapenda kufanya makosa pia ambayo ni organized crime. Huu sio wakati wake, huu sio wakati wake. Tujitahidi kuishi kwa amani. Endapo hujaridhika na jambo, usichukue sheria mkononi, fata vyombo vya sheria, useme kitu gani hujaridhika nacho ili uweze kupata na kutendewa haki. Si sawa kuchukua sheria mkononi. Lakini pia unakuta mtu amefanya kazi, amepata mapato yake, amejenga nyumba yake, anaogopa wahalifu. Kwanza anaweka electric gate, pili anaweka mbwa, tatu anaweka askari, nne anaweka grill. Sasa huko kote tukubaliane kuishi kwa upendo, kwa amani. Tanzania ni nchi ya amani na tumeendelea kuwa mfano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumeendelea kuwa mfano ndani ya SADC na Afrika tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Tanzania imekuwa ni kisiwa cha amani. Watu wengi wanakuja Tanzania kujifunza. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwamba amani na utulivu ni moja ya mtaji mkubwa sana ambao tunahitaji kuulinda na kuutunza kwa namna yoyote ile.
Stanley Kolimba ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani Ludewa, ameiomba serikali kuharakisha mchakato huo ili uweze kuanza, huku meneja mradi wa Liganga na Mchuchuma kutoka Shirika la Maendeleo la Taifa NDC akieleza mpango mkakati uliopo.
Sisi tunaiomba tu serikali baada wameshaamua na tayari wameshaingiza hapa pesa ile ya kutosha, watumie nafasi hii haraka kuweza kuweka mradi huu uwe tayari kipindi kifupi kijacho, kwa sababu wameshaingiza bilioni karibu hii tunayozungumzia hapa. Kwa hiyo tunaitaka serikali itimize majukumu yake ili watu tupate hizo fursa ambazo.
Mpango tulionao kwenye mradi huu ni kufungua mgodi. Tunategemea kuwa na mgodi hapa wa makaa ya mawe, lakini pia kuwa na kinu cha kuzalisha umeme megawati 600. Tunaposema mgodi unahitaji, utakuwa na mashine zinazohitaji mafuta. Na maana hapo kama mafuta yanatakiwa, basi tunakaribisha wawekezaji kwenye masuala ya sheli ili waweze kuleta hizo, lakini kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, tutakuwa na watu wengi wanahitaji mahali pa kulala. Kwa hiyo tunawahamasisha watu wajenge hoteli, lakini pia kunahitajika vyakula. Kwa mfano kwenye kuchimba makaa ya mawe kunahitajika maziwa kwa sababu kuna vumbi jingi. Kwa hiyo watu wawekeze kwenye kufuga ng'ombe wa maziwa ili wakati ukifika upatikanaji wa maziwa uweze kupatikana mahali hapa, sio ifike wakati unafika alafu tunakuchukua maziwa sehemu nyingine.
Kuanza kwa miradi hiyo ya Liganga na Mchuchuma itakwenda kuimarisha ukuaji wa kiuchumi kuanzia ngazi ya halmashauri na taifa kwa ujumla. Na sasa serikali imekwisha kulipa fidia kwa wakazi waliokuwa wakimiliki maeneo jirani na miradi hiyo kiasi cha shilingi bilioni 15.4, ikiwa ni moja ya hatua ya kuanza kwa utekelezaji wa kuchimbwa madini hayo ya chuma na makaa ya mawe.